Kwanza nipongeze uongozi wa mkoa na wilaya ya Geita na wadau wote wa mkoa wa Geita kwa kuweza niseme kumtoa kimasomaso Mama Samia, kwa sababu rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ndio champion wa nishati safi barani Afrika. Ni ajenda ambayo kaitambulisha mpaka Umoja wa Afrika. Na katika kutekeleza ajenda hiyo tuna mpango wetu wa miaka 10 kuanzia 2024 mpaka 34 ya kuhakikisha Watanzania zaidi ya asilimia 80 wanahama kutoka kutumia nishati isiyokuwa safi kutumia nishati safi. Hilo ni lengo ambalo sio wazungu wangeweza kusema ni very ambitious, lakini linatekelezeka. Na nyinyi watu wa mkoa wa Geita, nyinyi watu wa shule hii mmethibitisha kwamba ile lengo linatekelezeka. Hongereni sana sana sana. Nimesikiliza kwa makini sana risala ya mwalimu wenu mkuu. Kuna vitu watu wengi hawavidhanii, lakini leo mwalimu ametuthibitishia. Ametuambia leo kama ingelikuwa mna makuni hapa msingekula, pengine makuni yangeroa mkasubiri mpaka yakauke ndio chakula kiive, si ndio? Hata usafi tunausema, ningekuta wale wamejaa moshi wale wapishi na jiko limejaa ukungu. Lakini watu wengi wanadhani labda kutumia kuni ni nafuu, wanaokoa fedha, kumbe ni tofauti. Nyinyi mmetuthibitishia hapa kwa takwimu ambazo ametupa mwalimu. Sasa nyinyi ni mabalozi, na nadhani kama kuna shule yote katika nchi hii haijahama ije kujifunza hapa. Hivyo na mimi nimefurahi kuona jambo hili linafanyika shuleni, kwa sababu watoto hawa watakuwa mabalozi wetu wazuri. Wakitoka hapa watakwenda kuelimisha wengine huko wanapokwenda, ili tuendelee kulinda mazingira yetu. Na changamoto hii ya uchafuzi wa mazingira, uharibifu wa mazingira, tusipoanza nayo katika ngazi za mashule hatutafanikiwa. Leo kwa mfano, ukienda nchi zilizoendelea, una mtoto anatoka nyumbani anapewa chokoleti au pipi, akisha kula huko shule harembei tu njiani au kwenye school bus anatupa chini. Kama hana dustbin anaiweka kwenye begi lake, anakwenda nyumbani anaweka kwenye dustbin. Hivi mtoto huyu akiwa mtu mzima utamkuta amepanda basi anatoka Geita anaenda Mwanza, alafu amekunywa chupa ya maji anarembea nje. Hawezi kufanya hivyo kwa sababu ya misingi mizuri iliyowekwa. Na huko ndipo ambapo sisi tunataka twende.